Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia na kumsalimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darsa la tafsiri ya Qur'ani kwa wanafunzi wa kike wa Msaudi, baada ya miezi kadhaa kupita, haipungui miezi 5 au miezi 6, tulishilia kuitafsiri Suratul Buruj tukiwa tumetokea katika Suratul Nabai, na leo biidhnillahi alkarim Allah ametupa tawfik, tumekutana kwa mara nyingine. Tutaanza katika tafsiri yetu ya Qur'ani kutafsiri Suratul TWAARIQ. Suratul TWAARIQ ni suratun makkiyya, ni sura ambayo imeshuka Makka na ina aya 17. Wametaja wanawazuoni wa Kiislamu katika fadhila za hii sura hadithi aliyotaja al-Imam An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala katika Sunan, yani Sunan An-Nasa'i. Anasema al-Imam An-Nasa'i, hadathana Amr ibn Mansur, alituhadithia Amr ibn Mansur, akasema Amr ibn Mansur ametuhadithia Abu Nuaim, Abu Nuaim kutoka kwa Mis'ar, Mis'ar kutoka kwa Muharib ibn Dithar, Muharib ibn Dithar kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma. Anasema Jabir, salla Muadh al-maghriba, alisali sahaba Muadh ibn Jabal salatu al-maghribi, faqara al-Baqara, akaisoma suratu al-Baqara, والنساء na suratu an-Nisa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Muadh, afatanun ya Muadh, je wewe ni fatani ewe Muadhi, unataka kufitinisha watu waichukie dini yao? Ma kana yakfika an taqraa bis-samaa wat-tariq, haikuwa inakutosha wewe ungewasomea tu sura hii was-samai wat-tariq, isingekutosha wewe was-samai wat-tariq wash-shamsi wa duhaha? Kwa nini isingekutosha suratu ash-shams, wash-shamsi wa duhaha wa nahwi hadha, na mfano wa sura kama hizi? Kwa hiyo katika sura ambazo husomwa katika nyakati za magharibi ambayo wakati wake ni mdogo, ni sura ambazo zina ukubwa mithili ya sura hizi, Shamsi wa duhaha wasamai wa tariq. Anasema Allah tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, was-samai wat-tariq, was-samai wat-tariq, na apa kwa mbingu, was-samai, na apa kwa mbingu, wat-tariqi, na kile kijacho nyakati za usiku. Na apa kwa mbingu, wat-tariqi, na kijacho nyakati za usiku. Hiki ni kiapo anaapa Allah tabaraka wa taala, na yeye Allah tabaraka wa taala huapa kwa kitakacho. Allah tabaraka wa taala huapa kwa kile ambacho anakitaka. Ameapa kwa mbingu hapa, kadhalika ameapa kwa tariqi. Katika sura nyingine anaapa kwa matunda, tunda la tini watin, tunda la zaitun, watini wazaitun. Anaapa kwa nyakati, wadduha. Anaapa kwa akitakacho Allah tabaraka wa taala, anaapa kwa kalamu na vile wanavyoandikia kwa kalamu hiyo, walqalami wama yasturun. Lakini mwanadamu Muislamu, mwanadamu kwa ujumla haruhusiwi kuapa isipokuwa kuapa kwa Allah tabaraka wa taala kwa majina yake, au kuapa kwa sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala. Kuapa kwa Allah kama kusema wallah, billah, tallahi, hivi ni aina ya viapo. Wallahi, au ukasema billah, au ukasema tallahi, ni kiapo, umeapa kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Au kuapa kwa sifa miongoni mwa sifa zake, ukasema mathalan wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola aliyeiumba al-Kaaba, na apa kwa yule ambaye amechipua mimea, na apa kwa yule ambaye anayapitisha maji ya mito, na apa kwa yule ambaye amekuumba wewe, na mfano wa aina kama hizo za kuapa kwa sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala. Na imetahadharishwa kwamba haifai kuapa kwa asiyekuwa Allah, na atakayefanya hayo ima amefanya kufru au amefanya shirk. Wakasema ahlul ilm, kuapa kwa asiyekuwa Allah ni shirkun asghar, ni shirki ndogo ambayo ni njia kuelekea katika shirki kubwa. Na wakasema tena shirki ndogo hiyo inaweza ikatoka katika udogo wake ikaelekea katika ushirikina mkubwa, kwa kile walichokisema ahlul ilm, atakayeapa kumwapilia asiyekuwa Allah hali ya kuwa akiona kuwa yeye huyo anayemwapilia na Allah ni sawa, basi hiyo inakuwa ni shirkun akbar, ni shirki kubwa ambayo itamtoa katika Uislamu. Atakayeapa kwa asiyekuwa Allah hali ya kuwa anaitakidi kwamba ni haki pia kuapa kwa huyo na kwamba yeye ni sawa sawa tuna Allah katika utukufu na al-azama, basi huyo amefanya shirkun akbar na kufrun akbar ambayo inamtoa katika mila ya Kiislamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, was-samai, na apa kwa mbingu, wat-tariqi, na kijacho nyakati za usiku. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Taisiru al-Karim ar-Rahman, anasema katika aya hii, aqsama Allah subhanahu bis-samaa, ameapa Allah subhanahu, ameapa kwa mbingu, wan-najmi alladhi yatruqu layla, na ameapa kwa nyota ile ambayo huja nyakati za usiku. Kwa hiyo tariq, hicho ambacho huja nyakati za usiku hukusudiwa nyota. Na wakakhtalifiana ahlul ilm kwamba nyota hii ambayo Allah tabaraka wa taala ameiita at-tariq ni nyota gani? Zikatoka kauli nyingi za ahlul ilm. Amesema al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake, anasema wakhtulifa fihi, na wakakhtalifiana katika tariq ni nyota gani. Faqila, ikasemwa, yani baadhi ya hao waliokhalifiana katika wanawazuoni, faqila, ikasemwa huwa Zuhal, nyota hiyo ni Zuhal. Hiyo nyota ambayo ni Tariq aliyo apanayo Allah tabaraka wa taala ni Zuhal, na ni jina ambalo sigeni kwa watu kunasibisha baadhi ya matukio kwa kusema kuna Zuhali hapa, kuna Zuhal hapa, pana Zuhali. Zuhal ni nyota. Kwa hiyo wako waliosema kwamba Tariq ni Zuhal, alkawkabu alladhi fi as-samai sabi'a, nyota ambayo ipo katika mbingu ya saba. Haya ameyataja Muhammad ibn al-Hasan katika tafsiri yake, na hii ni nukuu ya al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema wakhtulifa fihi, wamekhtalifiana ahlul ilm wa fasiri juu ya hiyo nyota Tariq ni ipi. Faqila, ikasemwa huwa Zuhal, nyota hiyo ni Zuhal, alkawkabu alladhi fi as-samai sabi'a, nyota ambayo ipo katika mbingu ya saba. Dhakarahu, amelitaja hilo Muhammad ibn al-Hasan, mwanazuoni Muhammad ibn al-Hasan katika tafsiri yake. Anasema al-Imam al-Qurtubi, Na akataja habari nyingine, akaizungumza hiyo Zuhal kwa habari nyinginezo, lakini al-Imam al-Qurtubi anasema hizo habari ambazo amezihusisha juu ya nyota hii ya Zuhal, Allahu a'lamu bisihhatiha, Allah ndiye mjuzi zaidi wa usahihi wake. Anaashiria kana kwamba haafikiani na hilo katika yale yaliyosemwa na Muhammad ibn Hasan juu ya nyota hii ya Zuhal. Na waqala Ibn Zaid, katika wafasiri wa Qur'ani ni Ibn Zaid. Ibn Zaid naye akasema Tariq sio Zuhal, innahu Thuraya, ni nyota inayoitwa Thuraya. Na ana riwaya ya pili Ibn Zaid kwamba Tariq hiyo pia ni Zuhal. Kwa hiyo ana riwaya mbili, mara anasema ni Zuhal, mara anasema si Zuhal bal ni Thuraya. Na hayo pia yamesemwa na al-Imam al-Farra. Almuhim, pamoja na ikhtilafu ambazo wamezitaja ahlul ilm, na amesema maneno yasiyokuwa haya juu ya Tariq. Tunachosema kwamba Tariq ni nyota, kwamba Allah tabarak wa taala ameapa kwa as-samaa ambayo ni mbingu, wa Tariq ameapa kwa Tariq. Tariq ni nini? Kile ambacho huchomoza nyakati za usiku. Kitu gani? Ni nyota. Kisha Allah tabarak wa taala akasema katika aya ya pili, wama adraka ma-tariqu, wama adraka, na kitu gani kitakujuza wewe Muhammad uelewe matariqu ni nini hiyo tariq. Wama adraka ma alladhi yaj'aluka dariya, kipi ambacho kitakufanya wewe ni mwenye kujua matariqu, hiyo tariq ni nini? Anasema al-Imam Sa'di katika kutafsiri aya hii ya pili, wama adraka ma 'idhamu hadha an-najmi, kipi ambacho kitakujuza ewe Muhammad ukubwa wa hii nyota. Nyota hii ina habari kubwa, ni kipi ambacho kitakujuza ukubwa wa habari ya nyota hii? Ndio maana wama adraka matariq, yani Allah hapo anakuza habari ya hiyo nyota. Na akasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja kwenye tafsiri yake At-Tibyan fi Aqsami al-Quran, anasema rahimahullahu ta'ala, aqsama subhanahu bis-samai wa nujumiha al-mudhi'a, ameapa Allah subhanahu, ameapa kwa mbingu, wa nujumiha, na nyota zake, al-mudhi'a, zinazotoa mwangaza. Wa kullu minha ayatu min ayatihi adalla ala wahdaniyatihi, na kila kimoja miongoni mwa hivyo ni aya na ni alama miongoni mwa alama zake ambazo hulengesha na kujulisha juu ya upweke wake kwamba yeye ndiye aliyeziumba hizo. Wasamma an-najma tariqa, na nyota hapa tumeona ameiita tariq, wasamai wa tariq wama adraka ma tariq. Wasamma an-najma tariqa, na ameiita nyota kwa jina la tariq, li'annahu yadhharu bil-layl, kwa sababu hiyo nyota hudhihiri wakati wa usiku, baada ikhtifaihi bidawi shams, baada ya kuwa nyota hiyo ilifichika kwa mwangaza wa jua. Jua likichomoza ile nyota hufichika, ukija usiku ile nyota hudhihiri. Ikafananishwa nyota hiyo, fashabbaha bitariq, fashubiha bitariq, ikafananishwa hiyo nyota na tariq. Tariq nani? Ni mtu ambaye huja usiku kugongea mlango, ni yule ambaye anakuja katika usiku anagonga mlango wako. Yeyote ambaye atakuja usiku kukugongea, ima kuja kuomba kadha au kuja kuomba kadha au kusema kadha, huyo anaitwa tariq kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini? Kwa sababu amekuja katika nyakati za usiku, na ndio maana akaiita nyota hii kwa jina hili la tariq, kufananishwa na yule mtu ambaye huja kuwagongea watu nyakati za usiku. Wanasema ahlul ilm, amesema al-Imamu al-Farra katika wanawazuoni wa lugha, ma ataka laylan, chochote kitakachokujia katika nyakati za usiku, basi huyo au hicho kitakuwa ni tariq. Na amesema al-Imam az-Zajjaj na al-Imam al-Mubarrid, la yakunu at-turq nahara, kugonga hakui katika nyakati za mchana, kwa kutumia lugha taraka yatruku. Kwa hiyo tariq ni yule ambaye huja katika nyakati za usiku. Haya ni maelezo ambayo ameyatoa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Na akasema al-Imam at-Tabari katika tafsiri yake katika aya hii, yaqulu ta'ala dhikruhu, anasema Allah aliyetukuka utajo wake, linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kumwambia nabii wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma ash'araka ya Muhammad ma at-tariq alladhi aqsamtu bihi. Katika aya hii, wama adraka ma tariq, kipi kitakachokujuza nini tariq? Anasema wama ash'araka, kipi ambacho kitakujuza, ya Muhammadu, ewe Muhammad, ma tariq, tariq ni nini? Alladhi aqsamtu bihi, tariq ambayo mimi nimeapa nayo. Kipi kitakujuza nini tariq ambayo nimeapa nayo? Kisha akabainisha katika aya ya tatu, akabainisha hilo akasema an-najmu as-saqib, kwamba tariq ni an-najmu as-saqib, ni nyota inayong'ara, yani yatawaqadu dhiyauhu, ni ile nyota ambayo huwaka mng'ao wake, wayatawahaju, na inang'ara na kutoa mwangaza. An-najmu as-saqib ni nyota ambayo hutoa mwangaza mkubwa. Haya anasema al-Imamu at-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake. Na akaongeza maana ya an-najmu thaqib al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake, akasema wa qawluhu ath-thaqib, na kauli yake Allah kusema ath-thaqib, an-najmu nyota, ath-thaqib. Nini maana ya ath-thaqib? Anasema qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas habru al-umma radiyallahu anhuma, ath-thaqib maana yake al-mudhi, al-mudhi'u. Kwa hiyo an-najmu thaqib, nyota inayotoa mwangaza. Waqala Suddi, na amesema al-Imam Suddi rahimahullahu ta'ala katika wafasiri wa Qur'an, yathqubu ash-shayatin, imeitwa nyota hiyo athaqib kwa sababu huwachoma mashaitani, idha ursila alaiha, pindi inapotumwa nyota hiyo kwao. Waqala Ikrima, na amesema al-Imam Ikrima katika wafasiri, huwa mudhi'un, an-najmu thaqib maana yake huwa mudhi'un, ni nyota inayotoa mwangaza, wa muharriqun lishaitan, inayowachoma na kuwaunguza mashaitani. Kwa hiyo hii ni ziada ya tafsir ambayo ameitaja al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri ya aya tatu, an-najmu thaqib ni nyota inayong'ara, inayotoa mwangaza, inayochoma, kuwachoma mashaitani. Kisha akasema katika aya ya 4, in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz, in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Imekuja katika qiraa nyingine in kullu nafsin lama 'alayha hafiz, badala ya kuitia shadda mim lamma, wao wanasema lama 'alayha hafiz. In kullu nafsin lama 'alayha hafiz, na inasoma in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Na ukisoma kwa qiraa cha kwanza itakuwa na maana, ukisoma kwa qiraa cha pili cha kutia shadda in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz, maana yake itakuwa ma kullu nafsin illa 'alayha hafiz, hakuna nafsi yeyote isipokuwa nafsi hiyo inayo wa kumhifadhi. Na ukisoma kwa qiraa cha kwanza in kullu nafsin lama 'alayha hafiz, itakuwa na maana inna sha'na kulli nafsin la 'alayha hafiz, hakika shani ya kila nafsi, basi nafsi hiyo juu yake kuna hafidh, mwenye kuihifadhi. Kwa hiyo kuna visomo viwili, in kullu nafsin lama alaiha hafidh na in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Wale waliosoma kwa kuitia shadda lamma katika wanazuoni waliotangulia ni Ibn Amir, waliosema in kullu nafsin lamma alaiha hafidh ni Ibn Amir na Asim na Hamza. Na waliobaki katika ahlul ilmi wa qiraa wameisoma kwa kuitia takhfif, in kullu nafsin lama alaiha hafidh. Kisha wakatofautiana ahlul ilm kwamba huyu hafidh ambaye yupo katika kila nafsi, sababu maana ya aya hakuna nafsi isipokuwa juu yake ina mwenye kuilinda na kuihifadhi. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakuna nafsi yoyote isipokuwa nafsi hiyo inaye wa kuihifadhi na kuichunga. Sasa huyu hafidh, mchungaji au mwenye kuhifadhi nafsi hiyo ni nani? Wakatofautiana ahlul ilm wafasiri wa Qur'an. Wako waliosema hafidh hapa ni katika alhafadha min almalaika, ni wale malaika wanaochunga matendo ya watu, wanaochunga matendo ya watu na kauli zao wakazidhibiti katika vitabu vyao. Hii ni kauli ya kwanza kwamba hafidh hapa hukusudiwa malaika ambao wanatembea na mwanadamu kumwandikia mema yake na mabaya yake. Na wako waliosema hafidh hapa katika hii aya huwa Allahu, ni Allah mwenyewe, hakuna nafsi isipokuwa Allah ndiye anaichunga. Na wako waliosema hafidh hapa si Allah wala si malaika, hafidh ni akili, hakuna nafsi yoyote isipokuwa juu yake ina hafidh, ina mwenye kuichunga na kuihifadhi. Wakasema ni akili ambayo itawaelekeza hawa waja ila almasalih, kuyafanya yale ambayo yatakuwa na maslahi na wao, wayakufuhum anil mafasid, na ndiyo ambayo itawazuilia kutokamana na mafsada. Haya yamesemwa na ahlul ilm, na haya ameyataja al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake. Lakini kauli ambayo wengi katika ahlul ilm wanairajihisha ni kusema hafidh kwa maana ya malaika ambao wanahifadhi matendo ya waja, kama alivyotaja hilo al-Hafidh Ibn Kathir, bali na akaliongezea ushahidi wa aya nyingine iliyokuja katika suratul Ra'd aya ya 11 inayosema lahu muaqibatun, huyo mwanadamu anaye au anao malaika mbele yake na nyuma yake, yahfadhunahu min amri Allah, wanaomhifadhi kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Na aya hii ya 4 ndiyo jawabu la kiapo. Allah ameapa was-samai wat-tariq wama adraka ma-tariq an-najmu thaqib. Anapia kitu gani? Anapia, anaiapilia hii aya ya 4 kwamba hakuna nafsi, na hapa kwa hivyo hakuna nafsi isipokuwa nafsi hiyo ina ambaye anaichunga na kuihifadhi. Ndio maana akasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika kitabu chake At-Tibyan fi Aqsami al-Quran ukurasa wa 64 anasema wal muqsam alayhi ha huna, na kile kilichoapiliwa katika hii sura halun nafsi al-insaniyya, ni ile hali ya nafsi ya mwanadamu, hali ya nafsi yake, wal-i'tina'u biha, na jinsi inavyojaliwa hiyo nafsi, wa iqamatu al-hafath alaiha, na kuwekewa nafsi hiyo wenye kuihifadhi na kuilinda, na kulindwa mwenye nafsi hiyo, wa annaha lam yutrak suda, na kwamba nafsi hiyo haikuachwa bure bure, bal qad asdara alaiha man yahfadhu alaiha a'malaha, bali imepewa nafsi hiyo vile ambavyo vitaichunga nafsi hiyo kuyachunga matendo yake, wayuhsiha, na kuyadhibiti. Fa aqsama subhanahu, hivyo akaapa Allah subhanahu annahu ma min nafsin, ya kwamba hakuna nafsi yoyote illa alaiha hafidh, isipokuwa nafsi hiyo juu yake kuna ambaye anayehifadhi, min almalaika, miongoni mwa malaika wa Allah tabarak wa taala, yahfadhu amalaha, wanahifadhi amali zake, wa qawlaha, na kauli zake, wa yuhsi ma taktubu min khairin wa shar, wa yuhsi ma taktasibu min khairin wa shar, na wanadhibiti kila kile ambacho kitachumwa na nafsi hiyo, kiwe ni cha khairi au kiwe ni cha shari. Hayo amesema al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa ujumla Allah ameiapia nafsi ya mwanadamu na kwamba nafsi haikuachwa bure bure, bali kila nafsi imepewa hafidh ambaye anamhifadhi na kumchunga katika kila jambo ambalo analifanya, liwe la khairi liwe la shari.
Kama zilivyokuja katika aya nyingine, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatotoa kauli yoyote isipokuwa itadhibitiwa. Kadhalika wayursilu alaykum hafadha, Allah anakutumieni wale ambao watakuhifadhini nyinyi. Mwanadamu ana malaika mbele yake na nyuma yake. Hawa ni wale ambao wanamhifadhi na matatizo ambayo hayajaandikwa ya msibu. Ikitokea ajali au kadha, malaika wale kazi yao kumlinda huyu asidhurike na ile ajali ambayo hajapangiwa, kama wanavyosema ahlul ilm katika ile aya, lahu muaqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi, suratul Ra'd aya 11. Kadhalika kulia kwake na kushoto ana malaika ambao wanaandika matendo yake mema na mabaya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anakiapilia Allah tabarak wa taala katika hii sura, kwamba nafsi ya mtu asije kaidharau nafsi yake akaona kwamba ameacha bure bure, hakuna ambalo hudhibitiwa kutoka kwake. La, Allah ameapa kwamba kila nafsi inayo nafsi hiyo, yule ambaye ataihifadhi na ataichunga na ataidhibitia nafsi hiyo matendo yake ambayo huyafanya. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.